Somo la leo ambapo tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 26, tunaona ni jinsi gani ambavyo baraka za Mwenyezi Mungu zinazidi kusambaa kwa kila familia, ambapo kama familia hii ilikuwa na maagano na makubaliano na Mungu, halafu ikamtii Mungu katika yale waliokubaliana, basi familia inayofuatia tena inapata baraka zile zile, na familia nyingine na familia nyingine, mbele kwa mbele kabisa. Baada ya mzee Ibrahim kufa, Isaka akawa ameweka kwenye ile nchi ya Gerari kwa mfalme Abimeleki. Ikatokea njaa kama ile ile ambayo ilimfanya Abrahamu akahama akaenda Misri. Maana Misri ilikuwa ni nchi ya neema, haikauki, haina majanga ya mafuriko wala haina majanga ya ukame. Basi na Ibrahimu alikwenda kule Misri baada ya mafarakano yale ya njaa kwenye nchi yake ya Kanaani. Na alivyokwenda kule Ibrahimu akapata misukosuko mingi pamoja na mke wake kuchukuliwa. Sasa leo Isaka naye kwenye nchi hiyo ya Gerari imetokea njaa kubwa sana. Mungu akamtokea kwenye ndoto akamwambia, usiende Misri, kaa hapo hapo kwenye nchi hiyo ya Gerari, na mimi nitakupa baraka zote kama nilizompa baba yako. Baba yako alikuwa mtii kwangu, na mimi nitakupa baraka kama hizo, usiende. Basi akaenda mpaka Gerari, akakaa pale. Yale yale yaliyomsibu baba yake kule Misri, ya watu kumtamani mke wake Sara, na ndio ametokea tena huko Gerari. Safari hii wala hakuwa mfalme, walikuwa ni watu tu wa kawaida wale. Wakamtamani Rebeka mke wake Isaka, kwa sababu alikuwa ni mzuri wa haja. Na Isaka akafanya kama yale yale aliyofanya baba yake. Aliulizwa na watu, bwana vipi huyu? Sababu ndugu yangu huyu, ingawa alikuwa na undugu, lakini akasema huyu ndugu yangu sio mke wangu. Basi wakawa watu wanatafuta namna ya kumzengea zengea ili wampate. Katika siku moja yule mfalme Abimeleki akamuona dirishani, akamuona Isaac, Isaka huyo anacheza na Rebeka kimahaba, yani ile kuchikuchi ile tahe ya Kihindi ile, wanacheza mapenzi yale. Akasema huyu sio kaka na dada huyu hata kidogo, au atakuwa wapenzi. Akamwita akamwambia, we Isaka, mbona unataka kutuletea balaa wewe? Unasema kwamba huyu si ndugu yako, mambo gani mlikuwa mnafanya pale? Sasa bwana, mimi bwana nimeona bwana watu wasije wakaniua, maana naona kila mtu anamtolea macho huyu Rebeka, na mimi nikaona sije nikafa kwa ajili yake, ndio maana nikasema kwamba nini, sio ndugu ya, sio mke wangu, ni ndugu yangu, lakini naona watu hawajamtokea bado, labda walikuwa wanajipanga. Sasa bwana, hii sio nzuri sana hii bwana, utatuletea balaa. Sasa ingetokeaje kama mtu akatembea na mkeo? Singekuwa aibu kwetu na laana kwetu bwana, kwa sababu hata huyo mfalme mwenyewe aliwahi kumtamani mke wa Ibrahim, babake Isaka, na akamwambia huyu ni dadangu kwa mara ya pili, kwa Farao na kwa Abimeleki. Na Abimeleki akamchukua usiku, lakini hakufanya naye mahusiano kwa sababu Mungu alimtokea kwenye ndoto na akamkaripia na hakuyatenda. Kwa Isaka naye yamemtokea yale yale na akafanya kama vile alivyofanya baba yake. Basi bana, mfalme akamwambia, bwana, naomba uondoke bana. No, mfalme akamwambia watu wake, jamani, atakayemgusa mtu huyu na mke wake nitamuua. Kwa akamwekea ulinzi mkali. Basi akakaa kwa salama pale, akalima, akapata mavuno sana, akapata mifugo sana ya kondoo, ng'ombe, akawa tajiri mkubwa. Mfalme akaona wivu, bana wewe hapa naona sasa unakuwa tena maarufu kuliko mimi hapa, unatuzidi sisi na wewe ni mgeni, tumekukaribisha hapa, ondoka bwana. Ibrahim, yani Isaka akaondoka, akaenda akatafuta bonde kwa bondeni kabisa, akaenda Akaishi huko, maisha yake yakaendelea yakawa mazuri. Sasa wachungaji wa Abimeleki na wachungaji wa Isaka wakaanza kugombania mifugo na visima vya maji na maeneo ya malisho. Wakagombana, kila wakigombana Isaka anajaribu kuhamia upande mwingine, wanakuja tena, wanakuja upande mwingine, wanakuja tena. Mwishowe yakaisha. Sasa ujue jinsi gani amani inatafutwa kwa udi na uvumba. Nchi ikiwa na amani ama familia ikiwa na amani, tujaribu kuitunza ile amani. Yule mfalme Abimeleki kule alivyokuwa, roho ikamuuma sana kwa jinsi alivyomfukuza Isaka, kwa sababu alishaona Isaka huyu mtu ana baraka za Mungu kama baba yake. Kwa hiyo akafunga safari yeye na jemedari wake mkuu wa majeshi na rafiki yake na viongozi wengine, wakasafiri mpaka nyumbani kwa Isaka. Wakamkuta Isaka, akawaambia, nyie mmefuata nini hapa? Si mlinifukuza? Ondokeni bwana, mimi siwahitaji hapa. Akamwambia, hapana bwana, tumeona kwamba wewe ni mtu mwema bwana, wewe ni mtu mwema, mtu wa Mungu. Sasa bwana, hatutaki tupate laana juu yako, kwa hiyo hapa tupatane. Basi Isaka akatafakari akasema sawa. Basi wakafanya maagano ya upatanisho. Maagano ya upatanisho, wakachinja wanyama, wakala, wakaapizana kwamba hawatagombana tena, mambo yote yatakuwa ni ya amani mwanzo mpaka mwisho. Basi walipopata amani yao wakarudi wakaenda zao Gerari, na huyo akaendelea na maisha yake. Sasa ndugu zangu, hapa tujifunze kwamba amani ni tunu kubwa sana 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 sana. Kipindi nilichopita nilisema kwa ajili ya amani yako na uhuru wako, kama kuna mtu, kuna kitu ambacho anakuchachafia nacho ambacho kitazuia amani yako na uhuru wako na furaha yako, basi mpe yeye ashinde, wewe bakia na amani yako na uhuru. Ndugu zangu, siku utakapopata kuingia mlango wa jela au polisi tu rumande, ukaambiwa ingia huko, vua viatu, kap, ukafungiwa ndani na wahalifu wengine, ndio utakapojua thamani ya uhuru. Kwa hiyo ndugu zangu, tuthamini sana uhuru ambao tunaupata na amani ambazo tunazo kwenye familia zetu, kwenye sehemu zetu za kazi na katika taifa letu. Tutunze amani, kwa sababu amani ndio inafanya mambo yote yanazalika katika amani na uhuru. Unakuwa na amani na uhuru wa kufanya kazi, wa kutoa maoni yako, ya kuchangia chochote kile ambacho kitampa sifa Mungu na utukufu. Na tumeona tena ambapo kwamba familia hii ikikaa vizuri, ikamtendea Mungu yale mema, pakawa na furaha kama hizo, basi baraka zinakwenda tena kwenye familia nyingine. Yaani baba akishaondoka, watoto nao watarithi yale yale ambayo baba yao alikuwa anayatenda na Mungu alikuwa anayabariki. Vile vile na kwenye laana, mkiwa ni familia yenye laana, vivyo hivyo laana zitaendelea kila familia, kila familia, kila familia. Kwa hiyo bado tuna nafasi. Kama tunaona kwamba familia zetu haziendi vizuri, kuna matatizo ambayo tunaona hayatatuliki, mganga ni sisi wenyewe. Mganga ni wewe mwenyewe na familia yako. Tafuta amani iko wapi. Kama kuna mahali mlifanya matatizo, kaombe msamaha, mpatane. Sisi Wachaga tuna mtu anaitwa Sale. Ule mtu unapandwa mbele katika njia ya kuingia kwenye nyumba, ile njia ya kuingia nyumbani. Ule mti ni mti wa upatanisho, na Mchaga yoyote kwenye nyumba yake lazima huo mti awe nayo. Kama umemkosea mtu na hataki kukusamehe, basi unamwamkia asubuhi na lile jani Aidha umefunga nyama ama mbege ama chochote au chakula, unapiga hodi, akifungua mlango unamkabidhi. Akiona tu ataamua mwenyewe kukusamehe, ama akikataa kupokea zawadi, maana ni uhasama wa mwanzo mpaka mwisho. Sasa atakayehukumiwa nani? Tunamwachia Mungu, lakini nadhani yule ambaye alikataa amani. Huyu ameshajua kosa lake, amekuja kuomba msamaha. Alfajiri amekuja kwa mti wa upatanisho ili mpatane, maisha yaendelee. Wewe ulikataa amani kwa sababu zako, basi Mungu ndo atajua jinsi ya kudili na nani. Lakini obviously wewe ulikataa kutakuwa na sababu, kwa sababu amani haisemi tu nimekusamehe. Lazima mchanganue, mjue tatizo lilikuwa ni lipi na vipi na vipi, sasa mtarekebisha vipi, alafu mnaekana maagano kama alivyofanya Abimeleki na Isaka. Walikubaliana, kwa nini nilifukuza bwana? Kwa nini imekuwa hivi na hivi na hivi? Basi hivi na hivi bwana, basi yataisha bwana hivi na hivi, ndio. Basi tuweke agano. Ndio inavua amani namna hiyo. Basi ndugu zangu, katika maisha yetu tulionao mpaka sasa hivi, tunao nafasi kubwa sana ya kutubu na kusameheana na kujenga amani katika familia zetu ili tuweze kujenga vizazi bora vya baadaye. Asifiwe Mungu milele. Amina.